Eti wanasema kwamba wanawakilisha wananchi. Wanawakilisha wananchi gani? Kwa hiyo hii miradi yote inahitajika kukaguliwa kwenye mji wa Tunduma. Na ninamwambia mkuu wa mkoa, kwa jinsi ambavyo nimemwangalia jana alivyokuwa mkali, tunataka awe mkali zaidi, na hawa watu wapelekwe polisi, wapelekwe mahakamani, washtakiwe kama watu wengine, lakini pia miradi ikaguliwe na taarifa zitolewe kwenye mji wa Tunduma, hatua zilizochukuliwa. Na wasipofanya hivyo, tutaitisha maandamano kwenye mji wa Tunduma kupinga ufisadi unaoendelea kwenye mji wa Tunduma, kuhakikisha kwamba fedha za maendeleo za walipa kodi wa mji wa Tunduma zinazoletwa hapa ziweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunataka matumizi ya fedha hizi, mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imejengwa kwenye mji wa Tunduma inakwenda kukaguliwa na fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, mmesikia taarifa za mkaguzi mkuu wa serikali CAG katika nchi hii. Kuna ufisadi wa kupitiliza ambao umeenda kuonekana, na ufisadi huu ambao umeonekana baada ya ukaguzi ule, tunaona hatua za kisheria hazijachukuliwa kwa mtu hata mmoja. Tunamtaka Mheshimiwa Rais achukue hatua haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba watu wote walioiba fedha hizi waweze kuchukuliwa hatua. Na Tunduma nimeshangaa sana wamepata hati safi, lakini hati safi waliopata nataka niwasomee kidogo, muangalie ufisadi uliotokea pamoja na ukaguzi uliofanyika. Nataka niwasomee ufisadi uliotokea. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ukienda kuangalia ufisadi ambao umetokea kwenye mji wa Tunduma baada ya ukaguzi wa CAG, hakuna, wanasema kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma ilifanya malipo bila risiti milioni 181 hazieleweki, hawakutoa risiti kwa mtu yeyote. Tafsiri yake ni kwamba kama risiti hazikutolewa, ina maana hizi fedha zimeliwa na wajanja katika maeneo ya mji wa Tunduma. Ndio tafsiri yenyewe, si ndio jamani? Leo wananchi wa mji wa Tunduma, wafanyabiashara mbalimbali wakishindwa kutoa risiti ya shilingi 500 wanakamatwa na TRA, wanalipishwa zaidi ya milioni 4. Leo hii tunashangaa milioni 188 na 81 na laki mbili na elfu kumi na tisa zimeliwa, hakuna mtu yeyote aliyechukuliwa hatua. Lakini pia kuna manunuzi ya bila hati ambayo yalifanyika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia, ilitumika milioni 123,643,800. Fedha hizi zimeliwa na hakuna mtu yeyote aliyekamatwa. Lakini kuna fedha milioni 165, fedha hizi zimenunua magari. Magari hayo mpaka leo hayajafika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia kwenye vikao pamoja na mbunge wao. Lakini pia kuna fedha ambazo zimeliwa kwenye mji wa Tunduma, karibuni milioni 60 amekwenda kulipwa mkandarasi. Yaani wamemchukua mkandarasi au local fundis ambaye anakwenda kujenga soko la machinga, yaani wanakwenda kumuonyesha kwamba eneo hili ndio tutakapojenga soko, alafu akachukua milioni 60 wakamkabidhi. Hivi kweli hiyo ni akili au ni matope? Kwa hiyo haya ndiyo wanayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kusema kutokana na muda kuwa mchache, ninachotaka kuambia, nataka kuachia jambo moja tu, kwamba viongozi walioko kwenye mji wa Tunduma hawana uwezo wa kutatua matatizo ya wananchi wa mji wa Tunduma. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua hamkuwachagua. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua ndio wanaaga 2025, hawawezi kurudi hata kidogo. Tutacheza nao mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunawatoa kwenye fensi na hawa watu hawataweza kurudi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.